Dokta, shukran sana, lakini kuna kitu nilikuwa natamani japo ugusie.
Ndio. Ndio.
Ni vitu viwili tu.
Vitu viwili.
Kitu cha kwanza nilikuwa natamani kuna mikeka hii ambayo huwa inatoka.
Ndio. Mikeka sio ya kukalia.
Mikeka hii ambayo huwa inachapishwa mapema sana Ikulu, lakini huwa muda mwingine hakuna sababu ambayo inakuwa imewekwa, pengine labda kuna kuwaga nafasi za utenguzi na uteuzi.
Ikulu
Sasa hivi karibuni kuna mkuu wa wilaya ya Longido alitumbuliwa na haikuelezwa kwamba ni kwa sababu gani ametumbuliwa, lakini baada ya mkeka ule kumtumbua, maana ulikuwa ni mkeka pekee ambao unahusu kumtumbua DC wa Longido, lakini kuna clip sasa ambayo ilikuwa imeanza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha yule mkuu wa wilaya alivyokuwa kwenye mkutano na madiwani, na alikuwa akiongea lugha ngumu kwamba serikali ndio ambayo huwa inafanya kila kitu.
Ya Longido alitumbuliwa. Ndio.
Kuna vitu akawa ameviongea kwamba hata uchaguzi wa mwaka 2020 akiwauliza wabunge kwamba kuna mbunge alipita kihalali hapa, ni serikali ndio iliwapitisha. Wengi wakawa wanahusisha kauli ile na pengine kutumbuliwa kwake.
Kutumbuliwa kwake.
Pengine natamani kufahamu kama umeshakutana na hiyo clip na umeshaona utenguzi huo, na wewe kama nguli mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa unaweza ukaiwekaje hii kwenye jamii?
Longido. Ninachoweza kusema kuhusu Longido ni kimoja tu, kwamba mwenye siri ya kwa nini ametengua na ameteua ni mteuaji na mtenguaji, ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Samia ndiye anajua kwa nini ametengua na kwa nini ameteua. Wengi tunabaki tuna gesi mara nyingi. Na uzuri katiba yetu haijamwambia rais atupe sababu za kwa nini ametengua na kwa nini ameteua. Na sitaki, na nilieleza siku ile, nisingependa tumpe hata hiyo nafasi rais yoyote yule kutupa sababu za kutengua na sababu za kuteua, kwa sababu tutaanza kubishana wiki nzima, miezi yote, hatutamaliza. Huyu atasema sababu hizi hazitoshi, huyu atasema hizi zinafaa. Tumeshamwamini, tumempa mamlaka ya kuteua na kutengua kwa niaba yetu kwa mujibu wa katiba yetu, na kwa hiyo tunachotakiwa ni kumwamini kwamba analolifanya yuko sahihi. Kwa hiyo yeye Mheshimiwa Rais ndiye ana majibu ya DC wa Longido kwamba kumtengua kwake kunahusiana na ile clip au kamtengua kwa sababu alizokuwa nazo nyingine ambazo mimi na wewe hatuzijui. Na narudia, sidhani kama kuna hata sababu ya kuzijua, kwa sababu tumekwisha muamini rais na tumekwisha mkabidhi hiyo kazi ya kuteua na kutengua. Ila alipokuwa akiwaapisha kwa mara ya mwisho wateule wake, siku ile anakwenda kwenye mkutano wa SADC Zimbabwe, alisema sitazungumza leo, na hakuongea mengi, na kwenda SADC Zimbabwe na safari, lakini nikikuteua, hata kama una profession, una experience yako na nini, hebu tumia common sense. Common sense, unajua common sense, akili ya kuzaliwa, si ndio? Use your common sense. Ndiyo alichokisema Samia, ni maneno yake, siwezi kuweka maneno, kumwekea maneno Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi yangu na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini? Wateule wa Mheshimiwa Rais wanatakiwa kuelewa hilo, kwamba hapa ninapokuwa nimepewa nafasi yoyote ile nimeteuliwa, common sense ipo, because it's not about your profession, it's not about your experience. Yes, tunahitaji profession yako, tunahitaji academic qualification, tunahitaji experience yako, tunavihitaji, lakini kikubwa ni kwamba je, na common sense unaitumia? Ni common sense? Kwa klipu niliyosikia, sitaki kuihusisha na kutengua na kuteua, kutengua kwa yule mtu. Kama nilivyokwisha sema, anayejua sababu ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye anayejua. Ila klipu niliyoisikia, ukiniambia niiongelee mimi, naona vituko tu. Sijui kama naeleweka. Naona vituko fulani ndani ya ile klipu. Mimi nilifikiri movie mwanzoni, kama kuna movie labda kama hizi movie tunazoziona hizi kwenye nini, Lakini baadaye nikaona kama ni kitu kinakuwa kama halisi hivi, kama ni mtu anaongea, lakini kwa nini aongee vile? Ni mtu labda yani sababu zake sikuzipata kwa kweli. Na kwa msingi huo sitaki kuamini katenguliwa kwa sababu ya ile klipu, kama nilivyosema ni rahisi, lakini niseme kwamba wale wanaopewa dhamana ya kuongoza basi watumie zaidi pia common sense. Na nasema hivyo kwa sababu niongelee moja tu. Kile kilikuwa ni kikao cha waheshimiwa madiwani. Madiwani mimi nawaheshimu sana. Nafanya kazi na madiwani na nawaheshimu sana waheshimiwa madiwani. Sidhani kama waheshimiwa madiwani wetu wanastahili lugha ile kutoka kwa mkuu wa wilaya. I'm sorry waandishi wa habari, lakini sidhani kama madiwani wetu kwa heshima ninayowapa mimi wanastahili lugha ile. Ukumbuke kwamba waheshimiwa wabunge kwa mujibu wa katiba yetu ni wajumbe wa baraza la madiwani. Waheshimiwa wabunge wetu wa bunge la Jamhuri ya Muungano ni sehemu ya baraza la madiwani. Sasa anapokuwa mteule yuko pale akasema nyinyi hamna kitu nyinyi madiwani. Hebu hiyo unaibebaje kwa kweli? Hiyo tu peke yake, hicho kipande hicho. Nasema sihusishi na kutenguliwa kwake. Anajua kutenguliwa kwake, narudia mara ya 4 ya 5, ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Samia ndiye anayejua kwamba amemtengua yule. Lakini yako maneno yale nilipoyasikia kwa waheshimiwa madiwani, viongozi ninaowaheshimu sana mimi Dennis, kwa miaka niliyofanya kazi nao, nafasi ile ya udiwani ni nafasi naipa heshima kubwa, kama walivyo wabunge, walivyo wawakilishi, na wapa heshima kubwa sana wale na serikali zetu za vijiji na kadhalika na serikali za mitaa. Kwa hiyo maneno yale niliyasikia na nikasema hapa kuna common sense aliyosema Samia juzi wakati anaapisha, kaona kama common sense inaweza ikawa ipo, lakini ikawa kidogo au ikawa haipo, ilinipa shaka katika maneno yale, na kwa heshima narudia ninayowapa waheshimiwa madiwani. Na kwa msingi huo naweza kuwa nimekujibu au sikukujibu, na kama nimekujibu sawa, kama sikukujibu sawa, hayo ndio ya kwangu. Maana sasa mbwa kala mbwa. Sasa mimi naweza kuwa nimekujibu sikukujibu, au labda inakuta mbwa sio kala mbwa, labda mbwa kajila mwenyewe. Kwa hiyo yeah, it's possible. Kwa hiyo sitaki kuhusisha na kutenguliwa kwake na hiyo clip kwa sababu mwenye sababu ni boss, ni boss, ni bi mkubwa, mheshimiwa tunayempenda sana na tunayemheshimu sana, mkuu wetu wa nchi, Amiri Jeshi Mkuu na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ya kwangu ni haya.